Yeah, timu yangu kwa sasa iko vizuri na toka tumecheza fainali mpaka sasa hivi hatujaacha mazoezi na bado tunaendelea na mazoezi. Sisi tunawasubiri Stendi kwa hamu kwa sababu tumejipanga pia. Na wao kama wamejipanga, sisi tumejipanga pia, tena tumejipanga zaidi kuliko mwanzo. Kwa sasa hivi tuko vizuri zaidi ya mwanzo. Kwa hiyo wenyewe wasitegemee kwamba watakuja kuchukua ushindi kiurahisi kama wanavyotegemea wanavyopanga matokeo wao, kwamba wakija wanachukua pointi 3 kwa Small Boys. Hizo pointi 3 kwa Small Boys hazipo. Kama unavyoona timu inaendelea na mazoezi hapa, tunaendelea kujipanga mpaka tarehe 20 itafika, na timu kama unavyoiona. Sisi hatuna timu ya kuungaunga, timu tunayo. Sisi hatununui wachezaji, wachezaji tunao. Kwa hiyo tunajiamini.
Mechi ya kwanza hawakulizika, inaonekana kama bado wanawamudu, yani kuna namna kama wanawamudu nyinyi. Sasa kusikia maneno kama yale, hawajalizishwa na matokeo, wanawataka tena. Kwenu kama wachezaji mlikuwa mmepokea vipi maombi yao kwa mara nyingine ya fainali?
Yeah. Siku zote vita ni vita. Na siku zote mtu akiona ameshindwa huwa anaomba mpambano urudiwe. Stendi tulishakutana nao kwenye ligi ya Gold CC, tulitoa nao draw ya 2-2 kwenye makundi, tumekutana nao fainali, tumewapiga. Kwa hiyo bado hawajalizika. Wao kubali kwamba hii ni timu kubwa na ni timu Itigi hii au mkoa mzima wa Singida inafahamika. Kwa hiyo wao wajipange zaidi.
Ukikutana na Stand wanakuambia mpira pesa, mazoezi ni vitu tu vya kawaida. Nyinyi kwenu hapa mna slogan ipi boys?
Sisi mpira mazoezi. Sisi mpira sio pesa. Sisi mpira mazoezi, sisi mpira sio pesa. Mpira mazoezi. Ya, mpira mazoezi. Kama pesa zinacheza waziingize uwanjani zicheze basi. Sisi mpira mazoezi ndio maana tunafanya mazoezi na mpaka saizi tupo tunafanya mazoezi. Sasa sijui wenyewe Stendi wanafanyia mazoezi wapi? Stendi hao wanafanyia mazoezi wapi? Sisi tunafanya mazoezi unatukuta hapa. Wao timu yao iko wapi? Hawana timu, wanategemea ungeunge ndio waje wapambane. Kwa hiyo sisi zile mbwembwe zao tuna maneno yao, wale ni wapiga debe. Kwa hiyo wana kelele nyingi. Sisi tunawasubiri kwa hamu tarehe 20.
Tuambie mazoezi ya timu yako kuelekea mchezo wa fainali kwa mara nyingine tena dhidi ya Stand yapoje?
Kama mnavyoyaona hapo sasa hivi ndio tunajiandaa, kama mnavyoangalia hapa watu wajitokeza wengi, mazoezi tunafanya. Kocha yupo na sasa hivi anaandaa programu ya mazoezi kwa ajili ya mechi tarehe 20.
Wanakwambia Stand mpira pesa, mazoezi mbwembwe tu. Nyinyi kauli kama hiyo mnaipokeaje?
Sisi kauli kama mpira pesa, pesa haichezi uwanjani. Ingekuwa mpira pesa JSM ana hela, lakini sasa hivi watu wapo kambini wanafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi naamini siku zote katika mpira mazoezi ndio kila kitu.
Kwa mara ya kwanza fainali ilipigwa, lakini kama walileta maneno hawakuridhishwa na matokeo, wakaomba japo fainali iweze kurudiwa. Hatimaye mkuu wa wilaya ameweka kitita mezani, ngoma inaenda kupigwa. Nyinyi kama Small Boys mna lipi la kuzungumzia kwenye mchezo wa pili wa fainali?
Sisi kama Small Boys sisi tunaendelea na jukumu yetu ya ushindi tu. Sisi zote kombe likiwepo uwanjani, sisi tunapambana tuchukue kombe. Na kama wenyewe walikuwa hawajaridhika, mpira matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa sisi tulishinda, na wao watakiwa sasa hivi wajipange, kama kushinda waje washinde, kama kudraw waje wadraw, kama kufungwa waje wafungwe. Mpira ndio uko hivyo.
Sawa. Neno lolote kwa mkuu wa wilaya ambaye amehakikisha tena mnakutana kwa mara nyingine baada ya fainali ya awali?
Mi kwanza namshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu moja analeta hamasa ya Itigi hapa, maana Itigi tulikuwa nyuma sana kimichezo. Kama kombe la milioni 1 kwa mechi moja ni hela nyingi sana. Kwa mimi namshukuru sana na aendelee kuwa na moyo wa hivyo kujitolea.
Neno lolote kwa Stendi sasa.
Wajiandae, sisi kichapo kiko pale pale. Waambie waache magari, wakija wataleta ajali nyumbani, waache magari waje kwa mguu. Sisi kichapo ni pale pale.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.